Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo Ijumaa tukiwa tuko msikiti wa Makka hapa, alhamdulillah, Mungu kutuwafikia tukaja tukataka kutekeleza shaira kama hii. Mwenyezi Mungu atutakabalie inshallah, sisi tuliokuja na ambao hawakuwahi kuja, Mwenyezi Mungu atawapa hatua waje insha Allah taala kutekeleza faradhi kama hii ya Juma katika msikiti huu wa Haram. Kikubwa nitakachokizungumzia katika hii video ndugu zangu ni kwamba huku Maka na Madina kuswali kwa social ni lazima, kuvaa mask ni lazima. Faini yake ni riali 1000, yani 30,000 za Kenya ukiwa hukuvaa mask. Na maski uivae ifinike mpaka pua, sio iwe chini ya pua. Lakini kitu nitakachokukizungumza, tutaamali vizuri, tuangalie kweli hawa watu wamekaa social, kwa nini hawafuati amri ya serikali? Ni kwamba imani yao kwa Mola wao na furaha yao katika utekelezaji wa dini yao ni waifanye kama walivyoipokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni watu wakurubiane katika swala, na ule muonao wameteremsha maski ni kwamba wao wanajua kula yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Itikadi ikiwa watu kwenye mipira wameweza kusahau kuna korona, vipi katika ibada tuwe sisi tutakumbuka korona? Haipendezi ndugu zangu, tumwekeni Mwenyezi Mungu mbele, tusiweke maradhi mbele. Haimaanishi tusijikinge, lakini la, tumweke Mungu mbele. Mwenyezi Mungu tumweke mbele ya kila kitu, wala tusiweke kitu baada ya Mungu. Mungu tu khalas. Qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Bas, ukisoma zile dua za kinga, inshallah Mwenyezi Mungu atatukinga. Lakini tukiwa hatusomi ndipo pale tunapobabaishwa na hizo kinga. Hawa kila mmoja ile thika yake, trust yake kwa Mola wake kwamba yeye ikiwa Mwenyezi Mungu tu asema idkhulu Misra insha Allahu aminin, Misri tuingie aminin, itakuwa Maka. Kwa hiyo hakutaki uwe uko Maka na bado waogopa kitu. Kwa hiyo ujumbe muhimu, vipi tutakuwa na imani na mwenye Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, wala tusiviogope vitu ambavyo kwamba haviwezi kutuweza kutushambulia au kutushika au kutudhuru bila idhini yake, bila irada yake. Kwa hiyo uwapo wewe umemtegemea Mola wako kisawasawa, basi hakikisha lan yudhayyaka Allah, na Mungu hatokutupa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni nimependa kuonesha namna gani tutakiwa tuwe na imani kamili thabiti juu ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa mimi nitakalo kumuomba Mwenyezi Mungu wakati kama hunu, ya Rabbi, mpe kila anayefuatilia video kama hii, kila anayesikilizia maelezo kama haya, mpe ayatakayo, muepushe ambayo hayataki, mjalie na yeye aje kuitembelea. Hii ni nyumba yako tukufu, mpe na yeye safari ya Rabbi, aje kutembelea Baitaka al-Haram, kama ni kwa hija, kama ni kwa umra, na yeye muwafikie ya Rabbi aje. Ya Rabbi, kila anayeangalia video kama hii mpe shifaa ya haraka yeye na wagonjwa wake, waondolee matatizo ya Rabbi, waondoshee dhiki ya Rabbi, wakidhie haja zao ya Rabbi, wenye madeni ya Rabbi, Wasahilishie kulipa madeni yao ya Rabbi. Wasokuwa na wake wape wake wema, wasokuwa na waume wape waume wema, wamezoana wape kushikana kwa kuhatimishana, wamezoatana walainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto ya Rabbi wape watoto wema, wenye watoto wasulihishie watoto wao ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Kama umetuwafikia sisi tukaweza kuja kukuomba sehemu kama hii, tuwaombea na wale ambao hawajaja ya Rabbi, wape hatua waje wakuombe sehemu kama hii, waje wakulilie sehemu kama hii ya Rabbi. Tuepushie maradhi ya dhambi, tuepushie maradhi ya chuki, tuepushie maradhi ya utesi, tuepushie maradhi ya kutukiana, tuepushie maradhi ya kusengenya, tuepushie maradhi ya kula riba, tuepushie maradhi ya zinaa, tuepushie maradhi ya liwati, tuepushie kila aina ya madhambi ya Rabbi, na utusamehe dhambi zetu, utustirie aibu zetu, utukidhie haja zetu, tujalie ni waja wale ambao kwamba wamekupenda na wewe ukawapenda, wamekuridhia na wewe ukawaridhia. Jalie tuwe la khawfun alaina wala nahzanun ya Rabbi birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.